Nisamehe, naomba nitumie na ya nyongeza kwa sababu ndoto ya kufanikisha jambo hili imenichukua miaka 10, kwa hiyo siwezi kuongea kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu mkuu wa wilaya Claudia Kita, ndugu viongozi wa serikali wote mlioko hapa, ndugu viongozi wa siasa uko hapa, ndugu viongozi wa dini wote kwa umoja wenu, waandishi wa habari, wana Uhekule wote, mabibi na mabwana, kamwene uende. Awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai tulionayo hadi kufika leo hii. Kwa maana ya kipekee ninapenda kumshukuru mgeni rasmi kwa kuitika wito wetu wa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Na ni siku muhimu ya kihistoria kwa wanauhekule wote. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuishukuru kamati ya maandalizi na wanauhekule wote kwa ujumla kufanikisha hafla hii. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa kijiji na wageni wote mliofanikiwa kufika hapa Uhekule. Ninarudia tena kusema karibuni sana Uhekule. Ndugu mgeni rasmi, waliopo hapa ni wanauhekule waishio hapa na wengine wametoka katika mikoa mbalimbali. Hii inadhihirisha ni kwa namna gani siku ya leo imekuwa muhimu na wamejitoa kwa ajili ya tukio hili. Tukio hili la leo linahusisha uzinduzi wa mfuko wa maendeleo kwa wana Uhekule waishio nje ya kijiji na uzinduzi wa kitabu kinachoelezea historia ya kijiji chetu tangu kilipoanzishwa mpaka sasa. Ndugu mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa vikundi kutoka mikoa mbalimbali ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuratibu kufanikisha tukio hili la leo. Niwaombe viongozi wenzangu wa vikundi kuendelea kuhamasisha wanauhekule waliopo katika mikoa yenu ambao hawajajiunga katika umoja huu wajiunge ili kuimarisha umoja wetu. Matamanio yetu ni kuwa na umoja wenye nguvu na endelevu utakaoishi vizazi na vizazi na kuendelea kuchangia maendeleo ya kijiji chetu. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu umoja na ushirikiano, niwatie moyo viongozi wa vikundi ambao tumeweza kutengeneza vikundi karibu mikoa yote ya Tanzania. Tunapaswa kuendelea na uzalendo tulioonyesha katika kufanikisha tukio hili la leo. Najua haikuwa kazi rahisi, lakini tumefanikisha. Niombe viongozi wa vikundi kuendelea kuhamasisha wanavikundi kuchangia maendeleo ya kijiji na kuwa na matukio makubwa linapotokea na kuwa na mwitikio mkubwa inapotokea swala la maendeleo ya kijiji chetu. Na kila mwana Uhekule asione michango ni utumwa, bali aone ni fahari kuchangia kijiji, ili kila wanaporudi kijijini waone kuwa na wao ni sehemu ya maendeleo ya kijiji chetu. Uhekule hoye! Sio jetika 20,000 mwinuna, simuone kwa kuno chokuweko. Ni michango hiyo. Kwa hiyo tuendelee kutoa michango. Ndugu mgeni rasmi, kwa muktadha huu niomba serikali tuunge mkono kwa kuwa tumeonyesha njia katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya maendeleo mbalimbali hapa kijijini. Hivyo itushike mkono pale tunapohitaji msaada kwa faida ya kijiji chetu. Mfano, kwa sasa kuna mitaa ambayo umeme haujafika, tungeomba suala hili serikali liangalie pia, japokuwa katibu wangu atakuja na maelezo mazuri kwenye risala. Ndugu mgeni rasmi, umoja huu pamoja na kuwa na mipango mingi, lakini tunaiomba serikali itupatie eneo liwe sehemu ya kumbukumbu ya asili yetu, hasa kwa vizazi vijavyo. Lakini tumeona tutoe mfano wa kitu ambacho tunatarajia kufanya baada ya kupata eneo, kwa kuwa nia yetu kubwa ni kufanya matamasha haya kuwa endelevu, na eneo hilo halitatumika na Wabena tu, bali litatumika na makabila yanayotuzunguka, kwa kuwa ni ukumbusho kutoka kwa wazee wetu walivyokuwa wakiishi zamani. Ndugu mgeni rasmi, nipende kutoa rai kwa viongozi wa wanauhekule kwa ujumla, kila inapotokea uchaguzi wa vikundi, viongozi wa vikundi wajitokeze, wachague viongozi ambao wataunganisha na kusimamia katiba, lakini wawe wenye weledi, wenye uzalendo na kijiji, wawe wenye kuwaunganisha wanakikundi, lakini pia kiongozi huyo awe tayari kutoa taarifa halisi na kufanya kazi kwa uwazi ili kuondoa sintofahamu ndani ya vikundi. Aidha, nitoe wito kwa wasomi.
Wote ambao wanatoka katika kijiji cha hapa Uhekule, kutokana na taaluma zao, tunaomba wajitoe kuja kuwatia moyo vijana wetu ambao bado wanasoma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata wale wafanyabiashara, nasi kwa nafasi zetu basi tuhakikishe tunajitoa kwa ajili ya kijiji chetu, na kwa wale wakulima basi nao tunaungana kuhakikisha kijiji chetu kinakuwa na maendeleo makubwa. Ndugu mgeni rasmi, kuhitimisha, niombe tuwe na vikao kila mwaka mwezi wa 6, ambao hivyo vikao vitafanyika kwa mfumo huu, maana hiki ni kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tuungane kila mwaka, tuwe na tukio linalotuunganisha wana Uhekule wote kwa umoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, umoja huu baada ya kuutengeneza ama kuunda, tulikutana na changamoto ambayo kuna kijana mzaliwa wa kijiji cha Uhekule ambaye ni mtoto yatima, alikuwa amekosa msaada kwa maana ya mtu wa kumwezesha kuendelea na masomo. Baada ya kuipata taarifa hiyo na kuwapelekea wana Uhekule, waliipokea kwa mikono miwili na wakasema tumtafute huyo kijana popote alipo. Tukaenda kumkuta Makete akiwa anasukuma magogo. Baada ya kukaa naye akasema yuko tayari kuendelea na masomo, lakini changamoto hana mtu wa kumsaidia. Basi wana Uhekule kwa mmoja wao wakasema tafutiwe shule, arudi shule kwa gharama yoyote ile. Yule kijana tulimtafuta, tukamtafutia chuo cha ualimu pale Sumbawanga, na amesoma kwa miaka miwili na amemaliza mwaka huu. Kwa sasa ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye anasubiri ajira. Hivyo nichukue nafasi hii kukuomba mama yetu mkuu wa wilaya, sisi kama vijana wako tumejitahidi, tumefika hapa kwa sababu nafasi ya ajira ipo upande wako. Tunaomba basi na wewe iwe ni sehemu ya sadaka yako kwa mtoto huyu yatima. Na niombe kama yupo Elia Mgeni waweze kukuona, pita hapa mbele wakuone. Huyu ni sehemu ya zao na faida za umoja huu wa Wanauhekule tunaoishi nje. Alitoka hapa akiwa anaitwa Elia Mgeni na sasa anaitwa Mwalimu Elia Mgeni. Punga mkono kwa Wanauhekule.
Teacher Elia Mgeni, na kweli amechapa kiti cha ticha, koti, suti. Makofi kwa Elia bwana.
Basi ndugu Wanauhekule, hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo tulianza nayo, na ni matumaini yangu tutaendelea kuwa pamoja na kuibua mambo mengine ambayo tuna uwezo nayo na tutayafanya kwa umoja wetu na kwa nguvu na pasipo kurudi nyuma, na mtu yeyote asitukatishe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, mtu yeyote asitukatishe tamaa.
Amen.
Yameibuka mengi, bahati mbaya sana tunafanya kwa ajili ya kijiji chetu, afu mtu wa kijijini anatupiga mawe. Sasa kwa sababu hapa ni nyumbani, yeyote atakaye tupiga mawe tutanyoka naye. Tutajua huyo ni mchawi wa maendeleo ya kijiji chetu.
Tutarara naye.
Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, sisi kama umoja wa Wanauhekule tunaoishi nje tunatambua mchango wa viongozi mbalimbali tangu umoja huu ama kijiji chetu kinaanza, hasa wale viongozi wa kuchaguliwa. Na sisi kwa umoja wetu tuliandaa zawadi kidogo sana, kidogo sana. Nitaomba iandaliwe, nitaipeleka pale kwa mgeni rasmi, alafu wale wazee wetu watapita pale watakabidhiwa. Mama, tunaomba uwakabidhi hii zawadi wazee wetu ambao walikuwa ni viongozi hapa Uhekule. Mwenyekiti wa kwanza akiwa ni Mzee Stefani Mhagama, Mungu amrehemu, lakini mama yupo. Kwa hiyo mama atapokea zawadi, ni mwenyekiti wa kwanza wa kijiji cha Uhekule. Zawadi ya pili itaenda kwa Nakoli Mgaya ambaye pia naye ni marehemu, lakini mama yupo. Mama atapokea ama mwakilishi atapokea zawadi kidogo tuliyoiandaa. Mwenyekiti wa tatu alikuwa ni Mzee Regnard Mwalongo, yuko mahali hapa. Mwenyekiti wa nne ni ndugu Huruma Nziku, nimemwona yuko hapa. Mwenyekiti wa tano ni ndugu Download Mgaya ambaye kwa sasa ni marehemu, nitaomba mwanafamilia pokee zawadi yetu. Na mwenyekiti wa sasa Mzee Mikaredi Mhagama. Enyewe embe mkandai.
Hata mimi hapo nilitaka niwaseme kweli, mlishindwa kuandaa mapema kweli.
Haya, MC, wataje watu wanaokwenda kuchukua zawadi pale.
Naam. Asante. Kwa kwanza nianze na Stephanie Mhagama kama yupo mama ama mwakilishi.
Wataje. Mama wa mzee Stefan Mwagama, tafadhali kuna zawadi kwa ajili ya mume wako anakabidhiwa na mkuu wa wilaya Claudia Kita.
Ni bibi yetu, ndiye bibi wa kijiji.
Ndio bibi wa kijiji. Mama
Makofi kwa bibi wakati anakuja.
na kweli huyu bibi nye nye nye. Piga makofi kwa bibi, piga makofi kwa bibi. Bibi ni zawadi, ukumbusho wa marehemu mume wako unakabidhiwa na msaidie kaka, msogeze. Kaka ngauli. Asante. Shangwe, makofi na vigelegele kwa bibi tafadhali. Shangwe, makofi na vigelegele kwa bibi.
Niombe Nakoli Mgaya kama yupo mama ama mwakilishi.
Asante. Ah, bibi anapunga mikono. Bibi atige asante mama. Asante mkuu wa wilaya. Bibi basi bitage au igo na bao. Ah, bibi au nalala hapo hapo. Bitage bibi. Nani anafuata?
Nakoli Mgaya yupo bibi pia, naomba pokee zawadi.
Bibi, mwingine bwana wanako. Piga makofi we kule. Piga makofi we kule. Huyu ndo mke wa marehemu Nakoli Mgaya.
Mwenyekiti
Zawadi bonge moja la duvet. Bwana, hii kamati hii nitajua kuisifia.
bibi yetu huyu,
Hii kamati nitajua kuisifia redioni. Nyinyi tulieni.
na mchungaji Alimbwage ni mtoto wa bibi yetu.
Ah, mchungaji yule ni mamake. Haiwezekani. Mchungaji bado una mama. Mchungaji oye!
Nimuombe ndugu Reginald Malongo,
Reginald Mwalongo
mwenyekiti wa tatu wa kijiji cha Uhekule.
yupo.
Yupo.
Reginald Mwalongo, una zawadi yako, mwenyekiti wa tatu. Ndio huyu.
Ya.
Ah, Reginald amechangamka huyu. Karibu baba Reginald.